Kituo hiki kimefika mpaka hapa katika mji wa Tunduma palipotokea tukio hilo, kisha kufika katika kituo cha afya Tunduma walipopelekwa waathirika wa tukio hilo na kuzungumza nao, ambapo wanaelezea hali ilivyokuwa.
Akaja kwanza wa pikipiki akawa anatufukuzia nyuma, akasema bana, huyu mtu bana, hebu huyu jamaa mshushe. Kwani alikuwa amekuja pale aanza kumtetea mtu aliyechukua mzigo wa mtu pale pale, watu wakaanza kunipiga na mawe, wanani hivi wapiga, najitetea, naambia jamani, mimi sina kosa, mimi nilikuwa napita njia, nimeenda kushangaa tu.
Miili mpaka sasa waliofariki ni watano. Katika hao watano miili miwili imetambulika na ndugu, miili mitatu bado haijatambulika. Kwa hiyo niombe wananchi waweze kuja kutambua miili ya ndugu zao.
Wakati ITV ikiendelea kuwatafuta wanaodaiwa kuibiwa viungo hivyo, ikazungumza na baadhi ya wananchi katika mji wa Tunduma ambao wameelezea tukio hilo.
Mpaka sasa nimeshuhudia hapo, kwa mfano soko la jioni hapo, kuna mtu ambaye alimshika mtu, baada ya kumshika akajikuta sehemu zake za siri hazipo. Alisema kwamba alijikuta tu mwili wake unakufa ganzi na maombi yake kama yanarudi. Yule mtu akampiga mpaka wakamchoma moto, lakini cha kushukuru polisi waliwahi kufika.
Ila hili swala limekuja na lingine, inakuwa kama visa, unakuta labda hata mtu ana visa na mtu anaamua kutengeneza hicho kipengele, tayari inakuwa nao tayari mtu anauawa kwa kitu ambacho sio cha uhakika. Hapa bwana, inatakiwa hata uchunguzi unakuwepo, hata serikali inatakiwa na ulinzi wa kutosha.
Jeshi la polisi mkoa wa Songwe kupitia kwa kamanda wake Sakap Augustine Senga, pamoja na kuthibitisha tukio hilo, anaelezea hatua waliochukua.
Jeshi la polisi hadi sasa linawashikilia jumla ya watu 7 kutokana na kujichukulia sheria mikononi. Polisi wanaendelea na uchunguzi wa kina kuhusiana na matukio hayo, huku wakiendelea kuwatafuta watu wote waliohusika na vitendo hivyo vya kushambulia na kujeruhi. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linatoa wito kwa wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi.
Kutoka hapa katika mji wa Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe, mimi ni Diu Kimwasi Mwiko wa ITV.